Naam, kwa majina naitwa Saidi Rua, ukipenda Malenga Mtulivu, kijana asiyekuwa na wivu. Mwenyezi Mungu leo ametuajalia tuko na wageni wawili, mmoja anajulikana kama
Rua Abdalla, ukipenda Mzee Majimoto.
Nami nafahamika kama David Nduria, ukipenda Malenga mwana wa babu.
Na mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha burudani ya Malenga, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumapili saa 10 hadi saa 11.
So dakta kabisa, kipindi hiki kimegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ile sehemu ambayo kwamba tutakuwa na kuhani na kuchambua ushairi kwa jumla, na sehemu ya pili ni ile ambayo kwamba tutakuwa tunafunzana jinsi ushairi ulivyo. Kwa ule mtazamaji ambaye kwamba angependa kwa mshairi ama yuko na ushairi lakini hajui atahani vipi mashairi yake, tunasema kwamba FixTV tunaelimisha kwa jumla.
Naam, kumbuka kwamba pia kipindi hiki unaweza kukipata katika mitandao yote ya kijamii ni @FixTV. Wacha nimkaribishe mwenzangu Saidi Rua aweze kutupatia shairi lake la kwanza.
Naam, shairi la kwanza linajulikana kama nimelipa mada kama matumizi ya sigara.
Naam, mada nzuri hiyo sana kakangu.
Linaenda kama mtakavyolisikia. Bismillah. Ndugu zangu nawaambia, kuna jambo linakera, kuna vitu twatumia vyatuletea madhara. Nataka kuelezea wala sio masihara, matumizi ya sigara hatari kwa wanafunzi. Majina kadha wa kadha ni kinemu huitiwa, inaitwa mpaka shada, wenyewe wanaelewa. Wakivuta wako rada, bangi jina lake piwa. Matumizi ya sigara hatari kwa wanafunzi. Wachani siende mbali, inadhuru afya yako, wayaua kwa ukali hayo mapafu ya kwako, na kujifanya mkali na machafu matamko. Matumizi ya sigara hatari kwa wanafunzi. Metoka kwenu nyumbani umepiga mabugizi, unafika pa shuleni kichwa kime overdose, waingia darasani wasumbua kama mbuzi. Uraibu wa sigara hatari kwa wanafunzi. Darasa umeingia, mwalimu anafundisha, somo nalo ni kemia, kazi kemu yantisha, wabaki tu kusinzia, ndoto cha leo tosha. Uraibu wa sigara hatari kwa wanafunzi. Stresi za kupagawisha hata geti wasahau, kuchoma we umekesha, fesi ndiyo njia hau, walimu walikatisha, wewe unawadharau. Uraibu wa sigara hatari kwa wanafunzi. Shukran
Asante kabisa. Sasa Malenga Mtulivu, umesema kwamba uraibu wa sigara ni hatari kwa wanafunzi.
kwa wanafunzi.
Je, watu katika jamii kwa jumla?
Naam, kwa sababu amesema kuwa kuna beti nimemsikia akitaja kwamba huwa inaua mapafu. Mimi sidhani ni kwa wanafunzi pekee, hata wale watu ambao wako pale nje pia ambao wanatumia mihadarati.
Naam.
Unawazungumzaji, mbona wanafunzi pekee yako kuamua kutaja wanafunzi na sio watu ambao wako pale nje, ndugu yao?
Unajua sana sana wanafunzi kwa wakati huu sana sana wanatumia ile mihadarati, alafu wako nyuma isitoshe.
Naam, tusiseme ati wako nyuma. Kuna beti ambayo nimekusikia ukisema ya kwamba huwa yaua mapafu. Sijui kama waikumbuka beti hiyo, labda uweza kuirejelea beti hiyo.
Labda tu anasema kwamba kumsaidia, anasema kwamba sigara huharibu mapafu.
Naam, lakini sio kwa wanafunzi peke yake, sivyo?
Maybe. Naam.
Lakini sasa mbona ukamua hawa wanafunzi? Hii ni jambo ambalo kila mmoja nafaa kuliangalia kiujumla, hata wale watu ambao wako pale nje pia waweze kujua kwamba mihadarati sio sigara tu peke yake, ama sio bangi tu peke yake, ama majina ambao wameweza kuyapa, lakini tuseme kwamba ni kila mtu ambaye anatumia mihadarati ili aweze kupata funzo ya kuwa mihadarati hii ni mibaya. Ndiposa mwenzetu labda kanikasheri. Tumeziona ajali zikitokea, labda dereva alikuwa amelewa, labda dereva alikuwa ameweza kutumia mihadarati.
Kabisa.
Yule sio mwanafunzi, lakini ni kwa sababu gani? Mihadarati. Kwa hiyo ni kwa kila mtu ambaye yuko pale nje aweze kutusikia, aweze kusikia ujumbe wako kaka, ili aweze kutulia kazi. Lakini tukisema wanafunzi, sawa, wanafunzi pia huwa wanapitia hali kama hii, hali inakuwa
Labda tu walengo wakuu ni wanafunzi, lakini kwa ujumla jamii nzima inafaa ijikinge dhidi ya matumizi ya mihadarati.
kwa ujumla. Labda sasa mwenzangu pia uje na tungo tena uambie hawa ambao wako hapa nje pia linawapasa kuwafikia. Kwa sababu gani? Tumeona wengi ambao siku hizi labda wanakuwa kama mbuzi wanatafuna majani, kisha baada ya pale wanakuwa ni wenye kuleta hali ambazo sio nzuri pale nje. Tumeona vurugu, watu wanapigana, watu kwa sababu ya hii mihadarati. Tunasema kwamba ushairi ni kitu ambacho ni kioo cha jamii.
Naam. Ni kioo
Tunaweza kuzungumzia vitu ambavyo huwa vinaweza kutendeka katika jamii yetu. Vile vile pia ushairi huu ni kitu ambacho tunaweza kuelezea hisia zetu. Kwa hiyo
hisia zetu, na pia ushairi kukejeli tabia fulani katika jamii kama alivyosema, na pia hutoa mafunzo fulani katika jamii.
kama alivyosema sasa kupitia ushairi ndo
Kuna kuelimisha na kuburudisha.
naam, kuna kuelimisha na sasa mwenzetu akaona yeye heri atuelimishe leo kuhusiana na hii mihadarati. Kwa hiyo kama wewe ni mwanafunzi uko pale nje, kama wewe sio mwanafunzi uko pale nje na unaweza kutumia mihadarati kama hii, naomba tafadhali uweze kufuatilia. Kuna beti amesema huwa ya mapafu, sijui kama unairejelea, kama utaweza kuirejelea beti hiyo.
Wacha niregelee na ikumbuka.
Naam.
Wacha nisiende mbali, inadhuru afya yako. Wayaua kwa ukali hayo mapafu ya kwako, na kujifanya mkali na machafu matamko. Uraibu wa sigara hatari kwa wanafunzi.
Asante sana.
Naam, nimependa beti hiyo kwa sababu gani?
Nafikiri
Ukiangalia katika beti hiyo anakuja na kuambia iko na ujumbe mzito sana.
iko na ujumbe mzito.
Unaangalia vitu ambavyo vinaweza kutokea. Amesema kuwa huwa unajipata ukiongea maneno machafu machafu mbele ya watu, huogopi lolote, ni huwa sijui mtu anajisikia kwamba huwa yuko katika ulimwengu mwingine ama ni vipi. Sasa kupitia kitu kama kile ndo pale unaona kwamba vita huwa vinatokea pale nje. Kwa hiyo ni shairi zuri sana na kila mmoja ambaye yuko pale nje pia aweze kulitilia kazi.
Sadaka, sadaka.
Labda ndugu yangu kama kuna shairi lingine hapo.
Mkononi niko na shairi lenye kichwa Rudi Nyumbani.
Na mbona arudi nyumbani, labda utakuwa zungumzia nini ndugu yangu katika sherehe?
Huu tu ni utunzi.
Naam.
Unajua katika ushairi huwa kuna mambo ambayo kwamba sisi kama washairi yanatufikia ama tunayahisi ama tuyaone pahali
Kabisa.
Ama tunaona kwa wenzetu pia vile unaandika kana kwamba ni wewe limekutokea, lakini labda ni kwa niaba ya mwenzako.
kwa wenzetu, kwa jirani.
Naam, asante.
Wallahi nandai.
Bismillah. Nauandika waraka ufike kwako mtima, waja na njia ya nyoka tena iso na milima. Tangu ulipoondoka umeniachia homa, rudi nyumbani kipenzi, mwenzio ninaugua.
Ya Rabbi,
Meniacha kiwa peke, sina hata muhisani, nimebaki na upweke, sababu ni wewe hani. Na kuita uitike, usibaki warabuni, rudi nyumbani kipenzi, mwenzio ninaugua.
Ya Rabbi,
Mwaka huno ni wa pili sijakona switi hati, japokuwa ndiyo hali ya kuzitafuta senti, na mawazo kweli kweli nimenaswa magneti. Rudi nyumbani kipenzi, mwenzio ninaugua. Homa ambalo ninalo kwa kweli halina jina, kwa nyumba mimi niko solo, naona sina maana. Nisemalo ndilo hilo, heri mtu wa korona. Rudi nyumbani kipenzi, mwenzio ninaugua. Uoga umeniingia, silali kwenye kitanda, Mvunguni najitia huku nimeshika panda, chini ninajilalia nje yangu ni varanda. Rudi nyumbani kipenzi, mwenzio ninaugua. Yanizidia maradhi, fanya ufike upesi, sio kwamba nabugudhi, ninakupa sitiresi. Sina wa kunihifadhi kwangu naona mikosi. Rudi nyumbani kipenzi, mwenzio ninaugua.
Ninaugua.
Simuoni mtibabu kwangu wewe daktari, nikijifanya ni bubu maradhi yaniathiri. Basi fika unitibu hali kwangu iwe shwari. Rudi nyumbani kipenzi, mwenzio ninaugua.
Ya Rabbi.
Shabash.
Naam, labda ndugu yangu shairi hili ni wewe ama labda uliona kwa mwenzako ndio ukaona heri utunge?
Mimi niliona kwa mwenzangu kwamba yeye na mke wake walikuwa walishauriana kwa sababu ya umaskini, akamshauri bibi yake ama mke wake aende Warabuni ili mradi atafute senti.
Naam. Naam.
Lakini baada ya kufika kule akamgeuka tena bwana yake, pesa hatumi, miaka miwili imeisha lakini bado hajarudi.
Naam.
Sasa sijui kama alirudi akaenda kwingine ama ndio vipi.
Ndio pale tunaona sasa mwenyewe ukaona heri ulalamike ama uvae viatu vyake, ulalamike kwa ajili yake bibi arudi nyumbani, kwa sababu itakuwa haina faida yoyote mke kwenda kule, sivyo?
Kwa sababu kwa jumla tuseme watoto nyumbani watateseka kwa sababu mtoto kuishi vizuri lazima apate mapenzi ya baba na ya mama.
Naam kabisa. Na labda mwenzangu Said Rua alizungumzaje hili swala la kuwa tumeona siku hizi wengi wanaenda Warabuni alafu wanawageuka sasa wake zao, labda upande wako unalizungumziaje ndugu yangu?
Hilo limekuwa tatizo kubwa sana katika nchi yetu hii. Kwa sababu
Labda tu nikuulize Malenga mwana wa babu, je, wewe wakubali bibi yako aende Warabuni?
Naam. Mbona aende Warabuni? Mbona aende?
Kwa sababu ya maskini?
Sidhani kama tutakuwa tumefikia katika kiwango hicho, lakini ni kitu ambacho tunaweza kupambana nacho hata tukiwa hapa hapa, ili tuweze kumudu swala hili. Kwa hiyo sio kitu ambacho tukienda ati tuseme tunaenda Warabuni alafu yaje yanikute kama haya. Mimi sitokubali mambo kama haya yanikute.
Utakubali.
Labda mwenzangu Said Rua.
wajua pia kienda Warabuni huwa kuna zile pesa mnapata pia mnajiendeleza kimaisha.
Naam. Lakini kupitia kung'ang'ana,
Lakini kulingana na huyu msharifi amesema kwamba yeye bibi yake alienda Warabuni hadi sasa hii miaka miwili imeisha na hajarudi. Pesa hatumi.
Na pale hawajaonana pale.
bibi yuko Warabuni lakini pesa hazitumu nyumbani, na bibi kule pia hali yake haieleweki. Sasa pia mimi
Alafu nazungumzia huyu mtunzi huyu. Yaani katika ile hali ni kama na mtamani ule, anamtamani ule bibi yake, yani alimpesa kitambo, si ulikuwa asikia, nisikia kama sijui kuna mahali ile apanda pale.
Arudi nyumbani anamtamani sana.
Wamtamani sana yani.
Naam, lakini pia tukilizungumzia shairi hili katika upande mwingine, ni shairi ambayo nimeona kakangu ameingia katika utunzi na akaweza kutunga shairi hili kwa mfumo wa barua. Shairi yani kama amelitunga kwa mfumo wa barua. Tumeona wengi wanatunga mashairi, mwingine atatunga kama njia ya kusoma habari, kama ama hotuba, vitu kama vile.
Ama hotuba.
Mbona ndugu yangu huo unapendelea ungetunga tu shairi moja kwa moja umuelezee, mbona ukatumia barua?
Hili nilitunga kwa aina ya barua kwa sababu gani? Alimwendee mpenzi wangu, si mtu mwingine. Limwendee tu yeye.
Mpenzi wako ama wake yeye ambao uliona kwa sababu naam,
Wake yeye kulingana na msharifi amesema nimevaa tu viatu vyake.
Yaani yeye ni wake.
Kwa sasa hii ni mimi nimevaa viatu vyake, lakini ni yeye.
kwa sababu wewe nikikumbuka zamani kiasi, zamani uliwahi kulitunga shairi ukasema kwamba wewe na mapenzi mlikuwa mshambiana kwa heri. Kwa hiyo sasa ulikuwa utanishangaza ukiniambia kwa ni mimi najua kakangu katika mambo ya mapenzi wewe hauko, sivyo?
Swadakta kabisa.
Lakini wa mapenzi ni mazuri.
Wajua bana Malenga mwana wa babu, mapenzi yanaumiza, mapenzi yanauma.
Naam. Ndio maana ukaona heri utoke upande ule.
Yalinikuta ya kunikuta, ndio maana ikabidi nitoke. Lakini sasa nikaamua wacha nirudi tena katika mapenzi.
Naam, wapo magwiji katika mapenzi kama vile kaka yangu Said Rua hapa. Namuamini sana huyu bwana kwa mapenzi hawezi kumchezea Shere. Nami nalishika shairi hapa ambalo limetungwa na kaka yangu Dennis Ngatia kutoka katika chuo kikuu cha Karatina. Huyu bwana anasema ya kwamba anasingiziwa mimba.
Anasema nini? Anasingiziwa mimba.
Anasema kwamba yupo binti fulani anamsingizia mimba.
Aha. Anamsingizia mimba.
Naam. Na yosema huyo mimba ametungana, amesema ni yangu, anataka kunifunga na ajua hali yangu, nitaenda kwa waganga utulie moyo wangu, sitokubali kulea mwana ambaye si wangu.
Wacha we. Hata kubali kulea.
Asema tulipendana tukashiriki mapenzi, hilo nakataa sana, sitokubali ulezi. Mwenye mtoto naona ni yule wake Azizi, hayo mambo amepanga mimi hawatoniweza.
Ya Rabbi.
Kwangu yeye ni rafiki na wala sijampenda, ndo maana sitishiki gerezani nikienda. Jambo hili siyo haki, hasira zinanipanda, mimba hiyo siyo yangu, anajua ni ya nani. Anataka hela zangu ndipo akapanga haya, niombeeni kwa Mungu nisifanye jambo baya. Hakika nina machungu mimi kunisingizia, nasema hatofaulu mchezo alouanza. Siogopi kwenda ndani, tujue nani mkweli, na uchunguzi wa ndani ufanyike na wa kweli, ili tujue kwa nini mimi kuambiwa hili. Mtoto aliye wangu atakuja sio huyo. Najua Mwenyezi Mungu hawezi akaniacha, asikie dua zangu, ukweli sijauficha. Anajua moyo wangu hauwezi ukacha. Mtoto asiye wangu sitakubali kulea. Mtoto asiye wake hatokubali kulea.
Maji moto.
Unajua bana Malenga mwana wa babu, Waswahili wanasema kwamba bahati siku zote haiji mara mbili.
Naam. Bahati ukimaanisha bahati ya kupata mtoto ambaye sio wako ama,
Unajua kuna ule mtu ambaye kwamba yeye ni gumba, lakini hajui kwamba yeye ni gumba kwa sababu yeye ni kijana bado.
lakini si. Naam. Naam.
Kuna mtu naye ni tasa, lakini hajui kwamba yeye ni tasa kwa sababu bado yeye ni kijana, hajaoa ama kuolewa. Sasa kwa mfano wewe unasema kwamba mtoto kulingana na mshairi amesema kwamba mtoto aso wake hawezi kulea.
Naam. Hawezi kulea. Lakini ndugu yangu ukiangalia sidhani kama itakuwa sawa, ni bahati, lakini pia tuliangalia katika upande mwingine. Unaweza kulea mtoto ambaye sio wako, labda binti yote atokee tu ama ingie studioni ghafla sasa akuletee mtoto unajua kabisa huyu sio wangu, sijashiriki mapenzi naye, lakini anakuambia mtoto huyu ni wako. Labda kama unaweza kukubali kulea.
Kulingana na mimi nitakubali. Kwa sababu mtoto huwa ni malaika. Na hujui kwamba maybe siku za mbeleni huenda akawa mtu maarufu sana, lakini ukisema wakataa, alafu maybe awe na, wakati maybe aende shule asome afaulu, aende university huko apate kazi, alafu azataka kumtamani.
Naam. Naam. Mtazamaji umesikia maoni yake. Kwa hiyo kama wewe labda unaona mtoto wako unaweza kumleta, yeye yuko tayari kumlea. Mwenzangu Saidi Rua alizungumziaje swali kama hili? Wewe waweza kulea mtoto ambaye sio wako?
Hapo ategemea hapo.
Yategemea kivipi ndugu yangu?
Wajua kama mmependana.
Huyu ni msichana ambaye tuseme kama sasa tupo studioni kipindi kinaendelea, lakini aingie ghafla na kuletea mtoto akwambie huyu mtoto basi ni wako. Lakini huyu msichana labda ni rafiki yako tu, lakini ni urafiki tu, lakini hamjawahi kushiriki mapenzi kabisa kabisa kabisa, lakini anakwambia kwamba huyu mtoto ni wako. Wewe alichukuliaje swala hili?
Ama hapo pengine atakuwa amekufananisha hapo.
Yeye anasema ni yeye, wewe ni Saidi Rua, wewe ni Saidi Rua.
Hawezi kufananisha, anasema ni wewe. So wewe kama Malenga mtulivu utamchukua mtoto ama utaachana naye?
Wewe kama Malenga mtulivu utamchukua mtoto ama utaachana na yule mtoto?
Si pale pia inawezekana mkaenda hospitali, mkaenda pima, mkaangalia kama mtoto wako ama si wako. Kama si wako si pia
Ndio.
Unajua kwenda hospitali kunahitaji pesa. Unajua kupima DNA na sasa ni takriban 40,000.
Naam.
Utakuwa uko nazo kweli kulingana na wewe?
sasa kama huna itabidi uchukue tayari hilo jukumu.
La kulea mtoto ambaye sio wako. Mimi upande wangu mimi siwezi kulea mtoto ambaye sio wangu.
Lakini bora pia ukimlea, maana pengine mbele akaja kusaidia yule mtoto.
Lakini baada ya muda usiokuwa mrefu waje watokee wazazi wake na waje waseme kwamba huyu mtoto ni wangu. Malezi yalinishinda kulea mtoto huyu, nikaona nikuletee, lakini kwa sababu mtoto ni wangu wache niweze kumchukua. Baada ya mtoto kuwa umemlea ameweza kufanikiwa, wewe labda utafanya nini? Na mtoto ni wake kweli, huoni labda hapo itakuwa ni
Ule mtoto pia hata kusahau kwa sababu pia umempa maelezo bora.
Naam, asante, naam, asante sana mwenzangu Saidi Rua.
Hata
Labda tuingie katika awamu ya pili ambapo ndugu yangu Mzee Majimoto uweze kutujuza mawili matatu kuhusiana na ushairi.
Labda tu kwa wapenzi wetu watazamaji, leo hii sehemu ya pili ni kuhusu ushairi, na ningependa tu kueleza kuhusu ushairi ni nini. Kama kuna mtu pale kando ambaye kwamba yeye anataka ajiingize katika ushairi lakini hajui ataanza vipi, hajui vile vigezo ambavyo kwamba vinatakikana vifuate.
Naam.
Hasa kulingana na mimi hapa, labda tu niseme kwamba shairi ni nini? Shairi ni tungo ya kisanaa zenye mpangilio maalum wa lugha ya mkato na unaelezea mawazo au hisia juu ya maisha kimafumbo.
Naam.
Na katika ushairi huwa kuna misamiati, misamiati tu ni mingi, lakini kwa leo tu ningependa tuzungumzie kuhusu mambo na beti.
Naam.
Hasa katika beti kuna mishororo na kulingana na Waswahili wanasema kwamba mshororo wa kwanza katika ubeti huwa unaitwa mwanzo.
Naam. Naam.
Mshororo wa kwanza katika beti huwa huitwa mwanzo.
mwanzo.
Ukimaanisha kwamba mshororo huwa ni ile labda wengine kwa lugha ambayo itakuwa ni ya kueleweka, ile sentensi ya kwanza.
Sentence ya kwanza.
Naam.
Kwa lugha ya Kimombo sentence. Sijui kama sentence ni Kiswahili ama ni Kizungu.
Naam. Labda mwenzetu Saidi Rua aweze kutufahamisha hilo. Huyu mbona?
Sentensi Kiswahili na Kizungu.
Oh, asante.
Labda tu ni utohozi katika lugha. Pia kuna utohozi pia umetumika.
Utohozi pia.
Sasa mshororo wa kwanza nimesema kwamba unaitwa mwanzo, na mshororo wa pili unaitwa mloto.
Mwanzo. Naam.
Mshororo wa pili unaitwa mloto. Pia mshororo wa tatu unaitwa mleo.
Naam.
Mshororo wa tatu unaitwa mleo, kama shairi la linaendelea kama la mshororo. Unajua mshororo shairi linaweza kuwa mshororo mmoja, miwili, mitatu na kuendelea. Mshororo wa mwisho unaitwa kituo au ukingo.
Naam.
Kituo au ukingo au kibwagizo
Naam.
Ama kitikio.
ama kiitikio. Na kiitikio ni ile mshororo wa mwisho kwamba huwa unarudiwa rudiwa.
Ndio unaitwa kiitikio
Kiitikio au kibwagizo ama kituo, kivyo vyote vile.
au naam. Lakini kuna mashairi mengine ambayo labda utapata kuwa tukija katika mshororo wa kwanza, tukija katika mshororo wa nne ambao labda tunauita kibwagizo ama kiitikio, si ndio? Katika shairi la tarbia, si ndio? Una haujiregelei regelei katika shairi lile, labda utakuwa bado ni kibwagizo ama
Shairi kama hilo sasa itakuwa ni kama ni shairi huru. Kwa hiyo
Sio shairi huru. Ni arudhi, lakini nategemea na ile bahari yenye umetumia.
labda hajaelewa swali langu. Naam.
Kwa sababu kuna bahari nyingine kama kinyoka ama kipindu.
Oh. Naam.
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 Kuna kile kibwagizo acha jipindua pindua hivi.
Naam.
Sasa kile ni sawasawa useme ni kiitikio, kwa sababu kibwagizo inajulikana kama ni kile kinachojirudia rudia kibwagizo.
Naam.
Sadaka kabisa. Sasa hapa niko na majina ya mashairi.
Naam.
Shairi hupatiwa jina kulingana na mishororo yake.
Naam.
Na shairi lenye mshororo mmoja huitwa tatmina.
Naam.
Tatmina. Shairi lenye mishororo miwili huitwa tathnia au uwili.
Naam.
Na shairi lenye mishororo mitatu huitwa tathlita au utatu.
Naam.
Na shairi lenye mishororo minne huitwa tarbia au uine. Shairi lenye mishororo mitano huitwa takmisa. Shairi lenye mishororo sita huitwa tasdisa.
Naam.
Na shairi lenye mishororo saba huitwa tashia.
Naam.
Tashia si mtu bali tashia ni liko na mishororo saba.
Tashia tukimaanisha kwamba naam. Naam.
Shairi lenye mishororo minane huitwa naudi.
Naam.
Huitwa naudi. Na shairi lenye mishororo tisa huitwa telemania.
Naam.
Telemania. Na mwisho kabisa shairi lenye mishororo 10 huitwa ukumi.
Naam.
Lakini kulingana tu na washairi wetu wa siku hizi, sana sana huwa wanapenda sana kutunga mashairi ya tarbia, yaani shairi lenye mishororo
Uwe tarbia ya minne.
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 Naam. Naam, labda mtazamaji wetu atakuwa ni mwenye azidi kuendelea kutufuatilia ama azidi kuendelea kufuatilia kipindi hiki ndio ataweza kupata mafunzo haya yakiweza kuendelea. Labda mtu ni mtunzi ama anataka kuwa mtunzi, anazimia kuwa mtunzi. Zidi kuangalia kipindi hiki cha burudani ya Malenga katika Fix TV, katika kurasa zote zile, katika mitandao yote ile ya kijamii, ili uweze kupata mafunzo haya.
Kijamii na
Nami hapa pia iko dondoo, kipo kitabu ambacho kinajulikana kama Bembea ya Maisha.
dondoo,
Sijui kama labda ushawahi kukisoma kitabu hicho.
bembea ya maisha. Mimi bana lazima nisome vitabu.
Na mwenzangu Saidi Rua naye.
Nimesoma sana hivyo vitabu.
Naam, sasa ipo dondoo hapa na mtazamaji wetu utakuwa ni mwenye kutujibu dondoo hii ama utakuwa ni mwenye kuelezea muktadha wa dondoo hii katika kurasa zetu za kijamii, katika mitandao yetu ya kijamii, katika FixTV, katika Malenga Nduria pale katika mitandao yote ya kijamii, na vile vile katika ukurasa wa Malenga Mtulivu, na vile vile pia katika ukurasa wa kaka yangu Mzee Majimoto utaweza kutujibu dondoo hii.
Mzee Majimoto.
Dondoo inasema ya kuwa kubwa gani alilonifanyia Yona, umesahau mara hukumbuki kuwa Neema alituajiria wafanyikazi kutusaidia. Sasa wapo wapi wafanyikazi hao? Kwa hiyo
Dondondo.
dondoo inaishia hapo. Aweze kutuelezea muktadha wa dondoo hii katika ukurasa zetu zile za kijamii.
Sijui kama mwenzangu Malenga Mwanababu umetoa dondoo kwa msikilizaji. Je, kuna zawadi ndani yake ama ni kujibu tu?
Naam, zawadi ipo. Mtazamaji ambaye atakuwa ni mwenye kujibu kwa ufasaha zaidi, yani tutakuwa ni mwenye kumpatia zawadi. Zawadi hii tunasema yani Waingereza wanasema ni kama surprise.
Surprise. Hatuwezi sema kwa
Labda tutamuita katika studio hizi aweze kufanya kipindi nasi, labda tutakuwa ni wenye kumzawadi labda pesa kidogo, labda zawadi hiyo. Lakini zawadi hiyo ni kama tunasema kama vile Waingereza wanavyosema, yani ni kama surprise. Kwa hiyo mtazamaji wetu uweze kutujibu dondoo hiyo katika kurasa zetu zile za kijamii, katika mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka kwamba ni @fixtv. Ukifika pale Facebook uachilie, tutakuwa ni wenye kubandika pia swali ama tutakuwa ni wenye kuliweka dondoo hiyo pia pale ili uweze kutujibu dondoo hii. Labda mwenzangu Saidi Rua,
Sina mengi ya kusema, lakini nikiangalia wakati hivi naona muda unatupa kisogo.
muda unatupa kisogo kweli kweli.
Sijui Maji Moto anazungumzia nini kuanzia sasa.
Kimimi tu watazamaji wetu wanaweza tu kunifuatilia katika mitandao yote ya kijamii, hasa Mzee Majimoto, TikTok, Instagram, Facebook, kote huko wanaweza nipata kama Mzee Majimoto.
Naam, upande wangu mimi ni kutoa ombi tu kwa mtazamaji wetu ya kuwa na sote pia tukienzi Kiswahili, tuweze kukipiga jeki Kiswahili ili kiweze kushindana na lugha nyingine zile. Kwa hiyo
Na pia tuweze kukihifadhi kipera cha ushairi kwa sababu ushairi
pia ni njia mojawapo ambapo pia tunakienua Kiswahili. Kwa hiyo mahali popote pale ambapo tupo tuweze kukienua Kiswahili, tuweze kukipiga jeki. Mimi unaweza kunipata katika mitandao yote ya kijamii kama Malenga Nduria. Ukifika pale Facebook tafuta Malenga Nduria, utakuwa ni mwenye kunipata. Katika mitandao yote ile ya kijamii utanipata kama Malenga Nduria, TikTok, Facebook, Instagram na mitandao yote ya kijamii. Mwenzangu Saidi Rua.
Kabla umalizie mwenzangu Malenga Mtulivu, kulingana na wewe, je, ushairi walipa ama ni vipi?
Au umenilipa sana yani kabisa.
Ushairi umekulipa kweli? Sana sana.
Lakini nimekuwa nikiwasikia baadhi ya washairi wakisema kwamba ushairi haulipi. Upande wako ushairi unalipa?
Ushairi unalipa.
Naam, kwa sababu ya muda ningependa tuweze kufunga funga virago ili tuweze, unajua kwamba kufunga kipindi hiki cha leo basi ndo kufungua kipindi cha juma lijalo. Kwa hiyo mwenzangu Saidi Rua, upande wako.
Ambia mtazamaji tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii, Facebook, YouTube, Instagram na
TikTok vile vile. Wewe kama hujatufuatilia katika mitandao yetu ya FixTV, fanya hivi, enda pale YouTube, subscribe, alafu pia like, share kila mahali pale TikTok, kila mahali Facebook to follow kila mahali yani, na mambo yatakuwa ni mazuri tena zaidi. Tuweze kukipiga Kiswahili jeki, tuweze kupambana ili kufanya Kiswahili kiwe kati ya zile lugha ambazo zinaweza kupatiwa.
So dakta. Na kwa pamoja tunasema FixTV,
Fix TV, we
We
we can fix
can fix
can fix it.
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 Asanteni.